Tuelekea Kericho. Hali ya simanzi imetanda katika kijiji cha Cheptororiet, eneo bunge la Belgut, kaunti ya Kericho, baada ya mwanamume mwenye umri wa kati kuaga dunia baada ya kupigwa na nguvu za umeme. Inasemekana kuwa jamaa huyo alikuwa akifanya kazi na shirika moja la ujenzi ambapo alikutana na mauti yake. Wakazi wanasema kuwa watoto walikuwa wakielekea shuleni asubuhi waliona mwili wake karibu na kituo cha umeme. Wakazi sasa wanataka maafisa usalama kuchunguza kisa hicho ambapo mara kwa mara wamekuwa wakitatizwa na visa vya uhalifu katika eneo hilo.
Sasa tukazima taa, ilikuwa kitu kama saa 7 saa 6 hivi. Tukazima taa. Tukasikia tena umbwa inabweka ikienda ikirudi. Tukafungua taa, tukuzima taa mpaka asubuhi. Sasa nikaambia mzee kuna kitu inaendelea lakini hatujui ni nini. Kufika asubuhi nasikia tu nduru hapa hivi. Kustukia nikauliza ni nini mbaya, akasema ati mtu amegongwa na stima.
Tafadhali tushike tu wezi wenye wametumaliza kukata stima, wenye wanaiba ng'ombe, wenye wanaiba hata wenye wanaharibu watoto wa shule. Sasa kuna mtu mwenye alipatikana shule Cheptororiet akikata stima akapelekwa kotini. Sasa leo mwingine leo amekufa, amechukiwa na stima. Sasa tulikuwa tunasema kuhusu mambo ya wezi hatutaki.